Mpenzi msikilizaji, nikukaribishe katika mwendelezo wa mkasa huu katika sehemu ya tatu, ila kwa kuanza tu nikukumbushe nilipoishia katika sehemu ya pili. Nilikuwa nakumbuka mazungumzo yake nikiwa ndani ya gari katika siku za mwanzo ambazo nilikutana na Ali. Aliponiambia unaitwa nani anti, nikamjibu Sakina. Akaniambia Sakina tu, nikamwambia Sakina Ali. Akaniambia oho, asante sana, mimi naitwa Ali. Nikamwambia ha. Akaniambia mbona umeshtuka? Nikamwambia Ali tu. Akanijibu Ali na kisa. Nilishtuka kutoka kwenye dimbwi la mawazo, nikaangaza kulia na kushoto, hakukuwa na tukio. Basi mpenzi msikilizaji, nikukaribishe kuendelea na mkasa huu katika sehemu ya tatu. Wiki moja ilipita bila kuona matukio ya ajabu. Niliishi sawa sawa na mwanangu huku nikimpenda sana. Niliamini kule kubadilika hakuwa yeye, bali ni vile viumbe vilitumiwa kumbadili ili anitishe mimi mama yake. Kila siku mama aliingia chumbani kwangu asubuhi sana kunijulia hali. Hakuna hata siku moja nilomwambia nimekumbana na matukio ya ajabu. Hata yeye aliamini mambo ya maisha, hakuna kilichoendelea tena. Ilikuwa Jumapili moja asubuhi ya saa 12, nikiwa sijaamka, nilisikia watu wakilia nje ya dirisha langu. Nikahisi msiba kwa jirani. Niliamka nikaenda kumgongea mama. Nikamwita mama, akanijibu be. Alikuja akasimama mlangoni, akaniambia kuna nini? Nikamwambia nje nasikia watu wakilia. Akaniambia nje wapi? Nikamwambia nje ya dirisha langu kwa mama Maula. Akaniambia alafu mama Maula mwenyewe si alikuwa anaumwa au ndo amefariki dunia tena? Mama alisema hivyo huku akijitupia kanga kichwani kama ishara kwamba sasa tunakwenda msibani. Akaniambia twende. Tuliondoka kwa kasi kuelekea mlango mkubwa. Tukatoka ili tufike kwa mama Maula. Lazima tuizunguke nyumba yetu ili tuweze kumfikia huyo mama. Tukiwa hatujafika, vilio viliongezeka kiasi kwamba hata mama mwenyewe alikiri ni msiba. Mama akaniambia, na huyu anaelia sana, nadhani mama Maula mwenyewe. Mi nilisikia, nikatega sikio, nikajua uliaji huu ni wa msiba. Nilimwambia mama nikimpa msisitizo. Oh. Te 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 te. Umeniacha hoi mama Maula. Yaani, kumbe wewe ni mchekeshaji namna hiyo? Tulimkuta mwanamke mmoja anaitwa Bizamda akicheka sana mpaka anatoka machozi. Sijui alichekeshwa nini na mama Maula. Walipotuona na jinsi mama alivyovaa walistuka. Kaniambia, wakasema jamani, vipi wenzetu? Mama alisimama kwa kasi, akajishika kiuno na kuangalia kwa mshangao mkubwa. Bizamda akauliza, kwani kuna nini jamani? Eti Sakina, kimetokea nini? Mama alitusimulia. Mama akasema, jamani, sisi mbio zote hizi huku tumesikia watu wanalia, tukajua kuna msiba, ndio tumekuja. Mama Maula akahoji, hapa kwangu? Tukamwambia ndiyo. Akasema leo hii? Tukamwambia si ndio leo hii, sasa hivi hapa mpaka tunakata kona hii bado tumesikia vilio. Mara kwenye mlango mkubwa akatokea Maula mwenyewe anayeumwa. Lakini hali yake ilionekana anaendelea vizuri. Mama Maula akasema, labda mlisikia vibaya jamani, hakuna lolote, sijapata msiba wala hakuna harusi. Yule Maula akamwita mama yake. Akamjibu, abe mwanangu. Akamwambia nataka chai. Nyuso zilistuka, aibu ikatushika. Tukarudi nyumbani huku mama akionekana hana amani. Mama akasema, mimi nadhani yale mambo yako yameanza tena. Nikamwambia hata mimi nilitaka kusema hivyo hivyo. Mama akaniambia haya yatakuwa maajabu ya pili sasa. Tulipokuwa tunapita kwenye dirisha la chumbani kwangu, tukasikia watu wakizungumza kwangu.
Sauti nzito za kiume, moja ya kike nyepesi. Sauti moja ya kiume ilisema, hakuna kumwacha, kama wa kwetu lazima tuondoke naye. Mimi nilishasema, na leo tukirudi bila kuwa naye, mkuu hata tuacha, ilisema na ile sauti ya kike. Kisha tukasikia paa kama watu wamegongeshana mikono ya pongezi. Wakati huo tulikuwa tumesimama tukisikiliza kwa umakini. Mara dirisha la chumba changu likawa linafunguliwa pole pole, huku sauti nzito ikisema, kama kuna watu wanatusikiliza nje. Tulikimbia na mama hadi nje ya nyumba, tukawa tunaogopa kuingia ndani. Akaniambia, unaona Sakina, haya yote umeyataka wewe. Nikamwambia mama, mimi sikubaliani na haya mambo, nimeyatakaje? Akaniambia, tulikuuliza mapema Sakina, unamjua vizuri huyo mwanaume anayekuchumbia? Ukasema ndiyo. Sasa ndio yako ndio hii inatupa shida leo. Kauli ya mama iliniingia sana. Nikakumbuka siku hiyo ambayo nilisema nyumbani kuwa kuna mchumba wangu atakwenda siku hiyo. Ilikuwa hivi, mama aliniambia, lakini mwanangu Sakina, huyo mwanaume umejuana naye siku nyingi. Pia baba akasema, sasa mama Sakina angekuwa hajamjua siku nyingi, angekuja kutupa taarifa. Huyo yupo Dar kwa muda gani? Asije kutupa taarifa siku zote hizi, aje leo kwa mtu asiyemjua kweli? Mimi nikasema eti. Na Sua rafiki yangu naye akasema, lakini mama, unadhani mtu mzima kama Sakina anaweza kuja tu hivi kwa kila mwanaume? Mama akasema, haya sawa, mimi nimewaelewa, aje tumuone. Nilivyokumbuka yale, nilimwambia mama, nisamehe sana. Nilimwomba samahani kwani ni kweli mama alitilia shaka, lakini mimi, shoga yangu na Sua na baba tukawa na msimamo mmoja, ndio maana tukamshinda mama. Lakini kama ningemuelewa msalaba nilioubeba sasa, nisingekuwa nao hata siku moja. Mama akaniambia, sasa ingia ndani ukaangalie nini kinaendelea chumbani kwako. Nikaambia mama, haitowezekana. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia naogopa. Tukasikia sauti zikisema, ingieni tu, sisi tumeshaondoka zetu. Zilikuwa ni sauti mbili kwa pamoja bila kuonekana kiumbe, kwa sababu sauti zilikuwa nje. Sisi, yani mimi na mama, tukakimbilia ndani. Mimi nikaenda mpaka chumbani kwangu ambapo sikumkuta mwanangu kitandani, lakini nguo zake zilikuwepo. Nikaita mama, akaja mbio huku akiuliza kuna nini? Nikamwambia mama, mwanangu hayupo mama, mwanangu amechukuliwa na wale watu. Pale pale nikakumbuka yale maneno waliokuwa wakisema wakati sisi tupo nje ya dirisha. Hakuna kumwacha, kama wa kwetu lazima tuondoke naye, ilisema ile sauti ya kiume. Mimi nilishasema, na leo tukirudi bila kuwa naye mkuu hata tuacha. Mwanangu, sasa tunaanzia wapi? Baba yako yuko wapi sijui, na amekwenda wapi sasa? Mama akaniuliza. Nikamwambia sijui mama, mimi namtaka mwanangu tu mama, la sivyo nitajiua. Mama akaniambia ujiue kwa sababu ya nini? Nikamwambia mama, mwanangu mama, mama mwanangu. Akaniambia tulia wewe. Nikamwambia mama, hapana, namtaka mwanangu. Kiukweli nililia sana, pamoja na yote yaliokuwa yakiendelea, lakini nilimpenda sana mwanangu. Mara baba alitokea akiwa hajui hili wala lile, akaniambia nini tena mwanangu? Mama alimjibu mtoto wake amechukuliwa. Mimi niliendelea kulia tu.
Baba akasema mtoto wake amechukuliwa na nani? Mama akamwambia kimaajabu. Baba akasema ha, wameanza tena? Akamwambia ndiyo mume wangu. Baba akamwambia hili sasa ni ajabu lingine. Mimi nilijua yamepita na amani imerudi, kumbe bado. Baba alikaa kwenye kiti sebuleni akionekana haamini kilichotokea. Ilikuwa kama vile amepagawa akili. Baada ya dakika 15 alisimama akasema anakwenda nyumbani kwa yule mganga, akamwelezea tatizo lililojitokeza, ikibidi alitatue. Mama alimkubalia haraka sana, akimwambia kama inawezekana tuongozane wote kwenye safari hiyo ya aina yake. Nilijisi kukonda ghafla. Niliwaza mwanangu wamekwenda naye kumuua ili tukose wote. Baada ya kuonesha msimamo wa kutopenda kuonana na baba wa mtoto wangu tena. Sasa ningekubalije kuonana naye wakati nilishajua si binadamu kama tulivyo sisi wengine? Tena mbaya zaidi nilipokuwa nakumbuka matukio yaliyokuwa yakijitokeza kwenye maisha ya ndoa yangu na baba mtoto wangu, mwili ulinisimka sana. Mwili ulisimka wenyewe na kuingiwa na woga. Baba alikubali, tukaongozana wote hadi nyumbani kwa huyo mganga. Tulimkuta anamnyoa kijana wake mdogo mwenye miaka kama 8 hivi. Alishtuka kutuona, akatukaribisha kwenye viti. Tukakaa hapo huku uso wake ukionekana kuwa na shauku ya kujua nini kilitupeleka pale. Baba akamwambia, bwana, tumekuja. Baba alianza kwa kusema, lakini mganga akadakia, yale mambo ya Sakina. Baba akamwambia, ndiyo bwana. Mganga akauliza, yameanza tena? Baba akamwambia, ndiyo, tena safari hii ni hatari zaidi. Mganga akauliza, kwa nini? Baba akamwambia wamemchukua mtoto wake. Mganga akashangaa, kweli? Akamwambia, inawezekanaje? Nikamwambia kweli baba. Nilisema mimi nikaanza kulia tena. Mama akawa na wakati mgumu kunibembeleza. Mganga hakuniambia kitu, ila akaingia ndani mwake. Alipotoka alishika tunguli. Mganga alimwambia yule mwanae, wewe nenda kacheze kwanza. Alikaa jirani yangu akashika kibuyu na kukizungusha kwa muda huku amefumba macho. Alipotoa akakohoa kisha akatabasamu na kusema, kazi ni kubwa. Mtoto nimemuona amezungukwa na viumbe wa ajabu sana. Nilianguka chini na kupoteza fahamu. Nilipokuja kuzinduka, mama naye alikuwa amezimia, amelazwa kwenye mkeka chini. Nilisimama nikamfuata na kuangukia pembeni yake, lakini baba na yule mganga wakanitoa. Baba aliniambia, hebu msikilize mganga anavyosema. Nilitulia kumsikiliza mganga nikiwa nimekaa kwenye mkeka nimenyoosha miguu. Akasema, huyu mtoto kama alivyosema ameonekana kuzungukwa na viumbe wa ajabu. Halafu kule si duniani, ni sehemu anayoishi majini. Lakini kikubwa ambacho nimekibaini si viumbe wabaya kwake. Kuna mama mmoja amempakata akimchezea chezea, maana analia sana. Mganga hakuishia hapo, akasema, nimeongea na mizimu, wamesema kinachotakiwa ni wewe kukubali kwenda kule ili ukaishi na mwanao kwa mwezi mmoja, ukipewa maelekezo ya namna ya kumlea, kwa sababu wale viumbe wanataka mtoto alelewe katika malezi yao na si yako wewe mama mtu. Baba akadakia, mwanangu hawezi kwenda huko ujinini. Ala! Mganga akaniangalia akisema, tumsikilize mwenyewe. Nikamwambia baba, niko tayari kwenda, endapo nitahakikishiwa uhai wangu hautaguswa. Mganga akasema, mizimu imeshaniambia usalama wako kule ni mkubwa sana. Baba alijishika kichwa akinishangaa mara mbili mbili, akasema, mwanangu Sakina. Nikamwambia be baba. Akaniuliza, uko tayari kabisa? Nikamwambia baba, ndiyo, niko tayari. Nimemiss sana mwanangu.
Akaniambia haya sawa, wewe nenda tu. Nikamwambia mganga, sasa nitafikaje kule? Akaniambia ngoja niongee na mizimu tena. Alisema yule mganga, halafu akanigusisha tena kibuyu na kufumba macho kwa muda. Huu ni mwisho wa simulizi hii katika sehemu ya tatu. Naomba ujiandae kupata simulizi inayofuata katika mkasa ujao ambao ni simulizi ya 4.